Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Uko tayari? Tuanze tu. Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo nimekusogezea exclusive interview na Mandonga Mtukazi. Mimi bwana imebidi nimtafute Mandonga kutokana na kuna vingi ambavyo vimetokea hapa kati, tunatamani kusikia upande wa Mandonga, yeye anazungumzia nini. Ukumbuke Mandonga Mtukazi ni moja kati ya wapambanaji wazuri sana, lakini pia ni mtu ambaye amepata umaarufu kupitia swala zima la ndondi. Yaani ndondi ndio lilomfanya mpaka hivi sasa Mandonga anajulikana sehemu yoyote. Na tukitazama hapa kati tunaona wadhamini wamejitoa kwenye swala zima la kuendeleza ndondi, lakini pia kuna baadhi ya vitu vimetokea kwa wapiganaji ndondi wenzie. Inabidi nimtafute Mandonga ili tumsikilize, pengine yeye pia ana la kuzungumza kutokana na haya ambayo tumepata nafasi ya kuyasikia. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV, kanami. Karimu.
Yeah.
Niambie tajiri yangu.
Bwana poa kabisa.
Harakati zinasema.
Yaani Mungu anasaidia kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu na mwezi wa Ramadhani mimi niko fresh kabisa.
Sawa sawa.
Yeah.
Tumemtambulisha Mandonga JR.
Yeah, Mandonga JR ni mtoto wetu.
Ni mtoto wetu.
Yeah.
Na yeye pia anajihusisha na ngumi sasa hivi.
Ni mtoto wangu wa pili sasa hivi ndo ameingia kwenye mchezo wa boxing, lakini bado hatujamsainisha kwenye mchezo wa boxing au kupata fight yoyote, hapana.
Okay.
Sasa hivi yuko busy anafanya mazoezi, nia na mazumuni ili aingie kwenye mchezo wetu.
Okay.
Yeah.
Tuna uhakika yeye hawezi kuwa anapigwa kama baba au yeye atakuwa zaidi ya.
From nowhere uhakika kwenye michezo usiweke. Kwa sababu wanasema katika kupata hamna uhakika, katika kukosa hakuna uhakika.
Ni kweli kabisa.
Vyote Mwenyezi Mungu ndo anavisimamia.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo hapa cha kufanya ni kudra za Mwenyezi Mungu, ndo tumuombee dua na yeye anafanya mazoezi kwa bidii, amshawishi na moyo mzuri, awe na moyo wa kuzingatia mchezo wa ngumi, ajifunze kitu kilichonyooka ili akifika na yeye apate mafanikio kwenye mchezo wa ngumi.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Mandonga, hivi unaishi vipi na majirani zako pale mtaani? Majirani zako ni watu wa aina gani na wanakuchukuliaje wewe?
Unajua Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi, na mara nyingi sana kwa mimi toka nilipopata jina sio ni mtu wa kukaa sana nyumbani na sio mtu wa kukaa sehemu moja.
Ni kweli.
Yaani Morogoro nimekuwa kama nachungulia narudi. Familia yangu iko Morogoro, lakini mimi ni mtu sana kuishi Dar es Salaam. Kwa sababu kazi zangu nyingi sana ziko Dar es Salaam. Kwa hiyo kama hivi yani nimekuja zangu Dar es Salaam, na kama hivi nakuta kwa wadhamini wangu, kama niko kwa babangu mlezi hapa Dick Sound Mall, ina maana ndio pande zangu za kujidai.
Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo niki Morogoro mara chache sana huwa naonekana nyumbani. Kwa hiyo majirani, mke wangu nadhani ndo naishi nao fresh na naamini anaishi nao vizuri kwa sababu sijawahi kurudi nyumbani akaanza kuniambia bwana majirani sijui hivi, mara jirani wa pale maneno hivi, hapana.
Hujawahi kukutana kesi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake, mke wangu anaishi vizuri tu na watoto zangu wanaishi safi kabisa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hajapita mtoto akagongwa konzi au mtoto kamwagiwa maji au mtoto kaambiwa maneno tu ya kumkalaisha, kitu kama hicho.
Akaambiwa kapigwa. Kaiba.
Namshukuru Mwenyezi Mungu ya.
Hakuna. Sawa sawa. Ilishawahi kutokea umeibiwa labda vitu vyako ukamkamata mwizi kwa upande wako?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sijawahi kuibiwa.
Hujawahi kukutana na scenario?
Niliwahi kukutanaga na matatizo, niliwahi kuibiwa pikipiki ya mtu kipindi hicho sijakuwa na jina la Mandonga Mtukazi.
Hujawa na jina.
Ya, na sija trend Tanzania.
Sawa sawa.
Lakini toka nilipoingia katika system ya kutrend Tanzania na Watanzania wote wakinipenda na kuwapenda, sijawahi kukutana na msukosuko mbaya wowote, simkufuru Mungu.
Okay.
Ya, namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Sawa sawa.
Ya.
Natamani nisikie neno lako kwenye hili. Ikitokea kwa bahati mbaya, maana sio kwa bahati nzuri, imetokea nyumbani pale labda ameingia mwizi, ameiba na wamepata bahati ya kumkamata na wewe pia ulikuwepo nyumbani. Ni hatua gani hasa wewe kama mpiganaji ndondi, lakini pia wewe kama raia utaichukua baada ya kumkamata yule muhusika ambaye amehusika kwa namna moja au nyingine kuchukua vitu vyako nyumbani?
Cha kwanza jua kabisa umejifunza ngumi zako wewe sio kwa sababu ya kupiga watu mtaani. Umejifunza ngumi zako kwa sababu ya kwenda kupigana kwenye mapambano, na leseni yako inakunyosha kwenye ulingo ndo ukapigane.
Mapambano na ulingo tunasema.
Na ndo maana kuna sheria ya chama cha ngumi TBRC.
Okay.
Upande wa pili sasa unaporudi kwenye uraia, kama mtu wote amekufanyia uhalifu katika ima yako na umebahatika kumkamata, na wewe bahati nzuri umepigwa simu labda umerudi umemkuta yule mtu, maamuzi ya kufanya yapo ambayo unaweza ukachukua sheria. Kwanza serikali za mtaa zipo, kuna mbalozi, kuna mwenyekiti, na pia vile vile kuna kituo cha polisi ambao hivyo kituo hakichagui kama mtu alimharibia Mandonga au Mandonga aliharibu, yoyote kitampokea na kuangalia ili swala linakueje.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Je, linaweza kuongeleka kituoni ili likaisha Au likashindikana kuunganika kuongea kituoni likaenda mahakamani.
Sawa sawa.
Yani hapo ndio kwenye maamuzi ya mwisho ya kama mfanyia tukio lolote.
Sawa sawa.
Ya.
Sawa. Kwenye hili ambalo limetokea Tanga kwa mpiganaji mwenzio, mcheza ndondi mwenzio, namzungumzia Hassan Mwakinyo, baada ya kukutwa na tuhuma za kumpiga kijana baada ya kusemekana kuwa yule kijana alienda kumuibia nyumbani kwake. Na nini ambacho unaweza ukakizungumza wewe kama mcheza ndondi, bondia mwenzie pia?
Mimi kama mimi Karim Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mimi kumuongelea mcheza baikoko ni swala gumu sana. Kwanza sinaga muungano nayo na sijamzoea kabisa kuwa naye karibu. Kwa hiyo yeye apambane na hali yake na maisha yake anayoishi tu. Kwa sababu kila mwanadamu ana maisha yake anayoishi.
Okay.
Ya, mimi namkubali shosho, bendera chuma, mlingoti chuma. Toa kiduku mdogo wangu ya.
Sawa sawa.
Zidi hapo nimemaliza yani, kwa sina mwingine yote tena.
Sawa sawa.
Ya.
Lakini hili limetokea linaweza ikawa kama linachafua tasnia ya wacheza ndondi hivi.
Atamchafua mtu kwa kulingana na mtu anahusika na tukio lake. Ukiwa mlevi wote sio walevi. Wewe wanatenga. Ndio maana nakwambia ile ni mesali za uongo, ni mesali za uongo.
Lakini wanasema samaki mmoja akioza wote wameoza.
Wewe sio mfanya biashara. Samaki mmoja kashaoza. Kwa nini sio wapangue samaki wote ukamtoa ule mmoja ili ufanye biashara yako iwe safi? Maana
Lakini wanabaki na harufu.
utakuwa una shida ya biashara. Tuelewane kitu kimoja. Kitu kimoja hakiwezi kaoza kikaozesha vyote. Umeelewa? Kwa nini basi? Kama utakuwa hujatoa lile embe lililooza, maembe mengine yanaoza.
Ni kweli.
Ila kama umemwaga chini maembe na ukaona embe hii ndio imeoza, basi ina maana inabakia zingine unasafisha tu ili uokoe maisha yako. Kwa sababu biashara yako ikiharibika kwa kitu kimoja, maana yake wewe umeathirika.
Sawa sawa.
Na sio wewe tu unaoathirika.
Hadi familia yako.
Kichogoni kwako kuna wenzako kama familia wamekaa wanakusubiria baba akatafute, akipata ili tuweze kuendesha mahitaji yetu.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Lakini leo mzee umefanya uzembe, kitu kimoja kimeoza, umeiacha biashara iharibike. Sawa sawa, mko katika kundi, tunasema kama wanavyosema mesali yao. Ni mesali tu wazee waliweka kama msemo, lakini sio msemo wenye mashiko. Ukiuchanganua hauna mashiko. Kwa sababu sisi tunafanya, tunatembea tuko watu nane. Katika watu nane tunaotembea kundi letu, mmoja ni mwizi afu mlevi.
Kawa mwizi.
Kwa hiyo nyinyi mliokuwa watu nane, mmebakia watu saba, mmoja mwenzenu sio mwema.
Inabidi mumtoe.
Kama mnajielewa, mna huyo mtakao mumtenge wewe mwizi.
Sawa sawa.
Mnamtenga kivipi? Cha kwanza mtashindwa kumkamata kwa sababu rafiki yenu. Tukimpeleka tutazua uhasama.
Ni kweli.
Cha pili, mtashindwa kusema kwamba bwana tusitembe wote. Cha tatu kinachofuatia, wote nyinyi mnahusika jela. Kwa sababu ni wahalifu wote, mko naye kila muda.
Kwa maana mko pamoja. Sawa sawa.
Yule mtu bwana na mwizi yule. Ha, yule anaibaga na kina wenzio wale. Tayari shaunganika na wewe unahusika. Lakini kama utaamua kujitoa hata wewe pia, wenzio umewashauri jamani, huyu tuachane naye hivi na hivi. Wenzio wameng'ang'ania, jitoe wewe.
Na sio lazima wote
Wewe sio lazima uwe nao wote wale, sababu wale sio wai wako, wai amekupa Mwenyezi Mungu.
okay.
Kwa hiyo wale unaweza ukawakataa, wewe ukaendelea na mipango yako. Ushaelewa?
Sawa sawa.
Linaotokea litakuwa linawahusu wale wahusika.
Wenyewe wewe haupo muda huo. Sawa sawa.
Ndio maana wakasema samaki mmoja akioza wameoza wote. Wameoza wote kwa sababu hujawaangalia. Lakini kama mmoja ukamwaga samaki chini, tandika kiroba chako kizuri nailoni, alafu wamwage wale sangala wote wale. Mwangalie sangala gani anatoa finye. Ukamwangalia sangala anatoa finye, ukamtoa taratibu yule sangala mawili, ukamtupa labda mapolini au ukawatupia hata mbwa wanamla. Sababu kilichooza wapo watu wakistiri.
Au paka. Sawa sawa.
Baada ya hapo sasa wewe sasa unakuwa na mtihani mwinginewe ili uweze kuokoa maisha yako.
Sawa sawa.
Wale samaki sasa ukaanza kuwasafisha mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine.
Waoshe ili ufanye biashara.
Sasa kwa sababu wakiwa wabichi wataendelea kuharibika, wataoza tena. Itabidi utandike kama majani uweze kuanika wakauke, upange kwenye tenga ukafanya biashara.
Sawa sawa.
Mimi naamini hivyo Mwenyezi Mungu anaweza kukuokoa biashara yako yote ikaenda fresh tu.
Sasa hapa Mandonga una lipi la kuzungumza? Pengine labda shirika lifunge leseni ya Mwakinyo kwenye swala la mapambano kutokana na hiki kilichotokea, ama litoe onyo, kwa sababu kwa namna moja au nyingine tumeangalia watu ambao wanaishi Tanga wote majirani zake wanasema hii si mara ya kwanza. Kwa mujibu wao wanasema si mara ya kwanza, hii ni zaidi ya mara ya tatu anafanya tukio kama hilo, na ombi lao wanaloliomba ni kwamba atoke kule, lakini kwa namna moja au nyingine hii inaweza kapelekea pia leseni yake ikafungwa.
Kwa mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Ndio maana nikasema mimi upande wao sina mashiko. Kwa sababu mimi namfahamu sana ni bondia Twaha Kiduku, Shosho Bendera Chuma, Mlingoti Chuma, namfahamu Selemani Kidunda, namfahamu ndugu yangu Dullah Mbabe, namfahamu mdogo wangu Mfaume Mfaume, Idi Pialali, wakina Juma Choki, wakina Ismail Gari ya Tano, wako wengi, wakina Gona Bucha na mabondia wengi ambao mimi nawafahamu na nawakubali kwa sababu wana tabia za msingi. Kwa hiyo mimi kwa watu kama hao wenginewe sihusiki nao.
Ambao hawana tabia za msingi.
Sihusiki nao kwa sababu pia wapo watu wanaofuatilia utaratibu wa haki za binadamu, wapo watu wanaofuatilia sheria za binadamu, kipo chama cha ngumi kitaofuatilia sheria hizo. Kwa hiyo mimi siwezi kumhukumu mtu ambao sina mazoea naye kwanza. Cha pili, siwezi nikaweka tabia yangu ikawa chafu au ikawa safi kwa kulazimisha kitu.
Okay.
Nitakuwa nimekosea sana. Kwa hiyo mimi hapa namuomba tu Mwenyezi Mungu anisaidie mimi kama Mandonga nisibadilike kitabia, nisiwe na mambo ya ajabu katika maisha.
Usije ukapiga watu mtaani.
Yani niishi vizuri. Yani nikimuona mtu wote mbele nijue huyu ndio shabiki wangu, huyu ndio alosababisha mpaka niitwe Mandonga. Ya hivyo tu.
Sawa sawa. Mandonga, neno moja sasa tunaelekea kumaliza kwa mashabiki zako wajipange na lipi? Kwanza ili la Kenya, alafu ili la Ruangwa. Ili la Ruangwa ili itakuwa rahisi rahisi mashabiki kusogea pale. Ila ili la Kenya ili linaweza kaa kama kidogo kwenye mtafaruku kutokana na tuko kwenye mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Tuzungumzie ili la Ruangwa mwisho wa mwaka wa mwezi.
Oya washabiki wangu wa Tanzania, Karim Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi bwana. Kama mlivyosikia ripoti zangu, nimekuja na ngumi inaitwa Kaniki. Hiyo ngumi Kaniki inapatikana kwa mganga na kwa mchawi inapatikana. Hiyo ngumi haina matibabu zaidi ya Mwenyezi Mungu tu peke yake. Asipokutibu Mungu, kaka, adhabu utakutana nayo ni kali. Hiyo itakuwa tarehe 22 sawa bwana, mwezi huu naenda kucheza Kenya. Lakini nawataarifu tena ndugu zangu, tusikae mbali. Bwana, Ruangwa nauli mua hapo. Mungu akipenda Idi pili. Bwana, shughuli kinawaka ndani ya Ruangwa. Kama mkijua kabisa. Na bondia anaenda kurudiana naye ni bondia ambayo nilishawahi kumpiga mara ya kwanza mkoa wa Morogoro TKO. Alafu bondia huyu nimekwenda Bukoba kucheza naye mwaka jana Boxing Day, Saidi Mbelwa. Nadhani kule watu wamemsaidia kumwambia hii draw. Lakini hiyo sio draw tena. Ila anaenda kukutana naye Ruangwa. Kipigo anachokutana nacho, bwana, paka mwizi kasingiziwa. Ila hiyo naleta zawadi kwa Watanzania wenzangu. Bwana, mje mnipe support ndani ya Ruangwa. Na nitakuja Ruangwa na ngumi mpya. Mtaisikia tena, nitaitangaza ngumi hiyo inaenda kutumika Ruangwa. Kwa sababu kila fight yangu na ngumi yake ninayoitumia. Kama majina ya binadamu vile, Joni, Ramadhani, Hamisi ndio mangumi yangu. Yanakuja Sugunyo, Ndoige, Pelesu Pelesu, ngumi Kaniki, na huku Ruangwa nitawaletea ngumi nyingine, zawadi ya Watanzania wenzangu. Ya.
Na sisi tunaisubiri.
Bwana, pamoja sana, Mungu awabariki. Na nyinyi waandishi wa habari mzidi kuishi milele, mtufuatilie habari zetu na msipeleke duniani kwa bidii. Mungu awabariki kwa hilo.
Sawa sawa, amina. Mtazamaji wa Mbengo TV, nilikuwa na Mandonga Mtukazi. Sasa hivi anakuja na ngumi Kaniki ambayo hiyo inapatikana kwa mganga na kwa mchawi pia inapatikana. Mimi nasema tu tujiandae kuangalia pambano tarehe 22 kule nchini Kenya, lakini pia tujipange na hili pambano jipya ambalo litakuja Idi Pili kama sikosei kule Ruangwa. Alafu tukitoka hapo Mandonga atajipanga na pambano lake jipya ambalo ataenda kupambana Ulaya kwa mara ya kwanza. Nini kitatokea? Tukae naye Mandonga mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Asante sana.